Siku mbili kabla ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho la Azam yani ASFC kati ya Simba pamoja na Yanga za Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji la Mwanza, kocha mkuu wa Yanga Nasruddin Nabi amewatimua wachezaji wake muhimu Saido Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo katika kambi ambayo ipo katika mkoa wa Shinyanga. Habari zaidi zinasema kwamba kutimuliwa kwao kunatajwa kuwa walitoroka kambini na kwenda mtaani kinyume na utaratibu, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo uliokutanisha Yanga pamoja na klabu ya Biashara United ya mkoa wa Mara, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu na ulipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba katika jiji hilo hilo la Mwanza. Haji Manara, msemaji wa Yanga, amethibitisha taarifa hizo akisema kwamba kocha Nasruddin Nabi amechukua maamuzi hayo ili kuleta utulivu katika kambi, lakini pia nidhamu, na kwamba wachezaji hao wawili mara baada ya mchezo huo watakwenda kusikilizwa na hatua nyingine zitafuata mara baada ya kuwa wamewasili katika jiji la Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba na Yanga. Wengi mpaka sasa bado wanajiuliza hasa Saido Ntibazonkiza pamoja na huyu Dickson Ambundo walikwenda wapi, ikizingatiwa hasa mahasimu wa Yanga yani klabu ya Simba wako hapo hapo katika jiji la Mwanza, jambo ambalo linaendelea kuzua maswali chungu nzima, huku wengine wakiamini labda pengine walikwenda tu kujistarehesha mara baada ya kumaliza mchezo huo kinyume na taratibu ambazo zimewekwa na kocha mkuu wa timu ya klabu ya Yanga Nasruddin Nabi. Sasa itakuwaje? Maswali yanaendelea kuwa maswali. Yanga watawakabili Simba bila wachezaji hawa wawili ambao hivi karibuni pia wameonekana kuwa na mwendelezo mzuri sana katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ngoja tusubiri tuone. Simba na Yanga watakuana siku ya Jumamosi Mei 28 katika mchezo ambao utaamua nani atacheza hatua ya fainali, na timu hizo zinakutana zikiwa na kumbukumbu ya kugawana point katika michezo miwili ya ligi kuu katika msimu huu. Mimi ni Harith Jaha.